Amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Nuru halisi ni mmoja, ni Yesu Kristo. Na alikuwa yeye ili wote wajifunze kwa mmoja, yani chimbuko liwe ni mmoja, kusiwe na kuchanganyikiwa changanyikiwa, kuwe chimbuko ni moja. Na kweli alifundisha kwa usahihi mmoja. Sasa niende kwenye jambo la pili, kwamba nilifundisha kule nyuma kwamba kama ukikaa chini ya mwalimu ambaye anakupotosha, maana yake na ukakengeu na wewe ukakubaliana na mafundisho yake, nikasema utaenda motoni. Ndiyo, nilisema hivyo kwamba ni kweli utaenda motoni, lakini ukasema lakini mimi sina hatia. Nikasema kitu cha muhimu na kila mmoja wetu asikie, kama kweli wewe umeokoka, umeenda kanisani kwa nia ya kwenda mbinguni, na kuhakikishia hata kama umeingia kwenye kanisa la shetani, Mungu ndani mwako ataanza kukusukuma kwamba hapo unapokaa sio sahihi. Yaani kama nia yako kweli ni kwenda mbinguni, hautapotea, na kuhakikishia hautapotea. Lakini nia yako kama sio kwenda mbinguni, nia yako ni kumiliki magari, nia yako ni kumiliki sio majumba mengi. Sasa Mungu anasema nashughulika na wewe wa nini? Nia yako si kumiliki magari?
Hapo hapo mchungaji, na ndo naposimama kwamba sasa nisijifanye basi mimi najitetea mwenyewe, niangalie na kundi ambalo tunaangamia wote.
Ehe. Eh.
Kwa mfano, nikipiga mahesabu ya makanisa, wengi wanaishi na wengi wanafia mle kwenye makanisa, kwenye mafundisho ya namna hii.
Eh. Sawa, sawa, sawa.
Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kwa nafsi ya ukweli kabisa kanisani na mwenye roho ikani nani kwamba hapa bwana sio, nikatoka mmoja nikaacha 10,000.
Hapa sio. Eh. Eh.
Nitakapokuwa kule sinawasikilizia kwamba hao bado wako kule kule kwenye ndimu na sindano, wanaonekana bado wako kule kule kwenye ndimu na sindano, wanafia kule, wanazeeka kule, au wanapata magonjwa huku, wanakufa kama tunavyokufa, kwa sababu kuishi ndio kufa, tunaishi na kufa, wanakufa kule kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mbona wengi wanaangamia?
Majibu ni jibu ni inaweza kuwa moja au mawili. Moja ni kwamba wewe ulitoka kwa nini? Kwa sababu nia yako ilikuwa kwenda mbinguni, na wao nia yao ilikuwa ni kwenda mbinguni. Kama ilikuwa ni kwenda mbinguni, na wao watatoka.
Wakifia kule bahati mbaya.
Sio bahati mbaya, hamna bahati mbaya kwa Mungu. Yaani hamna bahati mbaya kwa Mungu, hamna bahati mbaya.
Sawa.
Ni kitu ambacho umeamua mwenyewe. Yaani huku dunia umeamua nini? Umeamua kwenda mbinguni, utakwenda. Umeamua kwenda motoni, utakwenda. Yaani muamuzi ni wewe. Ni muhimu hilo tuligundue, tulielewe. Muamuzi ni wewe. Kwa ukienda mahali, na mimi labda niseme, nitoe ushahidi fulani. Mimi natoa hakikisho hapa. Kila mmoja wetu hapa, natoa hakikisho. Kuna wakati Mungu aliwahi kusema na wewe. Natoa hiyo hakikisho, kila mmoja wetu hapa ninatoa hilo hakikisho. Kuna wakati Mungu aliwahi kusema na wewe kwamba njia unazopita sio sahihi. Isipokuwa watu huwa wanapuuza. Na kuhakikishia hakuna mvuta bangi ambaye Mungu hajawahi kusema naye. Hakuna mlevi ambaye Mungu hajawahi kusema naye. Hakuna mzinzi ambaye Mungu hajawahi kusema naye. Wakati mwingine Mungu anasema nasi, maandiko anasema nasi na sisi kwa ndoto, anaweza kusema na sisi, lakini mwanadamu hajali. Maandiko yanazungumza hivyo. Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Ayubu 33 14 mpaka 15. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mstari wa 15. Katika ndoto, maana yake anaweza kuzungumza kwa ndoto. Yaani hapa ninapozungumza na wewe, ujumbe unakuja ni Mungu anazungumza na mtu, kwa sababu Mungu ana njia 9 za kuzungumza na mtu, Anaweza kuzungumza na wewe kupitia mtu, anaweza kuzungumza nawe kupitia ndoto, anaweza kuzungumza nawe kupitia maono, anaweza kuzungumza na wewe kupitia malaika, anaweza kuzungumza na wewe kupitia neno, anaweza kupitia wewe kwa kutumia dhamiri iliyo ndani ya nafsi yako. Dhamiri inayoweza kukufundisha kwamba unachofanya sio sawa, inakwambia.
Hiyo mchungaji nakubaliana nayo, na yenyewe naweza nikaitolea ushuhuda kidogo kwa hapo uliponigusa kidogo.
Okay?
Mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya.
Ndio.
Kwa mfano, mimi nilikuwa navuta sigara,
Ndio. Sawa.
lakini nilichokigundua kwenye sigara, niligundua kitu kimoja ambacho kweli wengi kinawashinda kuiacha.
Ndio. Ndio. Mm.
Wakati umeshaivuta, ule mwili wako unakuwa umeshajaa ile sumu ya sigara.
Eh. Mm. Sawa.
Lakini roho yangu nilivyovuta, halafu familia inalalamika, yani nasikia kitu kinasema kwamba sigara sasa kuiacha sio rahisi, lakini kwa nini usiiache?
Mm. Unaumia. Eh. Eh.
Basi nikatoa siku moja Kwa sababu nikija kutoa mlolongo nilivyoiacha nitachukua muda.
Mm.
Lakini nikatoa siku moja nikaiacha.
Mm.
Wakasema wewe umeenda kwa mganga au wewe umetumia dawa. Nitumia dawa.
Sawa.
Yani miaka 10 sasa hivi sija hata kuisikia.
Sawa.
Nikawa nimebaki na bia. Hiyo nakupigia bia na Tanzania konyagi mpaka kinaeleweka. Nikawa napiga napiga napiga. Sasa nikawa najiuliza.
Eh.
Siku nyingine nikinywa nasema lakini kwa nini nakunywa pombe? Yaani kitu kinaingia, kwa nini unakunywa pombe?
Mm. Mm.
Sasa watu mashabiki na watu niliokuwa nakaa nao nani wanasema haiwezekani wewe kuacha pombe.
Mm.
Sasa ikawa imetokea siku moja nikanywa kwa kuforce.
Mhm. Mm.
Nafsi haitaki.
Mm.
Na bia yani nakunywa mpaka 30,000.
Mm.
Nikafungua bia moja nikanywa. Lakini nafsi ikasema kwa nini unakunywa bia?
Mm.
Nikailazimisha nikamaliza.
Mm.
Nikafungua nyingine. Nilipokuja kichwa kikanigonga vibaya sana.
Eh.
Nikasema nibadilishe, nikabadilisha, nikanywa aina nyingine, ikanigonga, nikabadilisha, nikanywa nyingine, ikanigonga, nikaacha.
Eh.
Nikarudi kwenye juisi.
Eh, juisi.
Juisi za kawaida na soda na nini.
Okay, sawa. Yeah.
Siku moja ikawa harusi ya ndugu wangu, kuna bia za kumwaga nyingi tu, karibia 40.
Eh. Eh.
Sikunywa hata moja.
Eh.
Sasa nikawa najiuliza, hivi mimi nilikuwa wamenikabidhi mimi ndo nasimamia, ndi mwenyekiti makanisa yote, sikunywa hata hii. Kila nikienda kugusa juu ya kunywa juisi, nachukua juisi. Sasa unalolisema kuna vitu vinaingia na kadha wa kadha, vingine sio nikavitaja, ambavyo nimeviacha mimi, ambavyo vilikuwa ni kama nimevirogezewa, yani haviwezi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kwa hiyo hiyo ya kusema na mtu kweli, Mungu anaweza akafika pahala akaongea na wewe, ila kutojali na usipojali ataforce mpaka utakamilisha.
Ndio. Sawa kabisa. Eh, yes. Sasa ilivyo Mungu, nikupe kanuni ya Mungu jinsi anavyofanya kazi. Anaweza akaongea na wewe mara kadha wa kadha, anaweza akazungumza na wewe. Mungu kuna wakati usiposikia anaachilia mapigo fulani. Mapigo fulani. Yaani unapata madhara juu ya hicho kitu. Unapata madhara usiposikia anaongeza kiwango, anaongeza kiwango. Ikifikia hatua sasa umezidi kuwa mkaidi, inafika hatua anakuacha, unakufa katika dhambi hiyo. Kwa hiyo hata watu waliopo kwenye makanisa feki na kuhakikishia. Yaani kuna wakati kuna kitu kinamwambia ndani hapo sio. Hapo sio. Isipokuwa yeye anang'ang'ania. Na kuna wakati shetani ana tabia wanaita Kiswahili kizuri, sijui Kiswahili gani nikiweke. Ni kama anakuzugisha hivi fulani. Sijui anakubabaisha. Yes, Kiswahili kizuri ni kubabaisha. Anaweza kwamba hapa kitu kinakwambia hapa sio. Angalia hapa vinauzwa hivi, maombezi kwa hela. Lakini kitu kingine kinamwambia, lakini mbona miujiza inatokea? Ah, hapa itakuwa hamna. Unaendelea kwa mtindo huu. Unaona hiyo point? Unaendelea. Matokeo yake unafia huko, unajikuta umeibukia moto.
Ulifanya kazi bure yani.
Umefanya kazi bure, ni kweli.
Kwa mfano mimi ninachokiona hapo ni kwamba hata sisi wenyewe kwenda kuonana, yani kuangaliana kwamba kwa mfano mimi ni Mlutheri,
Ndio, sawa.
nilikuwa nasalia Roman nani Lutheran,
Lutheran.
Ndio, sawa.
kubanduka Lutheran kwa sababu kule mimi nilikuwa na jina na nini na kazi mule, yani naheshimika sana mpaka yani kuja huku mimi ilibidi niwe mzee wa kanisa pale, lakini sasa mambo ikawa mengi, niko mbali.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Sasa mimi
Mm.
kwa mfano kipindi cha nyuma hapa nilikuwa nasalia kwenye kanisa la Mabati pale, lakini nilivyokuwa nasalia kwenye kanisa la Mabati pale, si ndio kanisa lilikuwa karibu na mimi, kwa sababu mwendo mrefu na nini, nikaa nimeshindwa, nikaa naenda pale nasali na nini, lakini walipopata habari kule, ndo uliona kilichotokea cha msiba, waniletea Daudi.
Sawa. Sawa. Mm. Mm. Ni sawa. Mm. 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 Mm.
Nafikiri uliliona,
Okay, sawa, sawa.
si ulikuwepo?
Nilikuwepo kwenye msiba.
Tuliongea kama mawili matatu pale, uliona.
Tuliongea ongea, yeah.
Mimi nilikuwa naheshimika sana pale, lakini kitendo cha kunisikia kwamba niko afadhali nisiende kanisani kuliko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm. Umeona hiyo point? Hayo ndio
Sasa kama nitakuwa naogopa kule kwamba hao watu bwana, nimetoka nao mbali, nabeba hilo la mwanadamu, nimetoka naye mbali, je, nitaenda kupotea?
Ndio unaishia huko sasa.
Kama nikupotea,
Unaenda kupotea. Na Mungu atakwambia kwa nini? Kwa hiyo wewe uliangalia watu hukunisikiliza mimi? Na wewe ukipima kabisa unaona ni haki kuhukumiwa. Kwa sababu kwa nini umwangalie mwanadamu? Mwanadamu anakufikisha wapi? Hana nafasi yoyote. Tuko hapo. Na wako watu wengi, Mungu akitupa neema tutakuja kujifunza huko mbele kwamba sababu zinazowafanya watu wanaangamia pia katika mahali ambapo sio kwenye makanisa ya uovu. Wengine ni vyeo, wengine kwamba yuko mmoja anajua kanisa anaosalia sio sahihi, lakini kwa sababu anashona, yani yeye ni mshonaji, anapewaga tenda za kwaya. Kwa sasa nikitoka nitakuwa sipati kazi. Kwa hiyo hatoki kwa sababu ya hela.
Kwa hiyo kuna wengine vyeo, kuna wengine hela, kuna wengine anajulikana pale, ataonekanaje, vitu vinafanana hivyo. Nafikiri kwa sehemu nimeelewesha kwamba nilikuwa nazungumzia habari ya ndoa ya kwanza. Mke na mume wa aina ya kwanza ni wale ambao wanaweza kuachana, ni mke na mume kwa ngazi ya kutokukaribiana, na aina ya pili ni mke na mume kwa ngazi ya kukaribiana. Hao wakisha kuwa wamekaribiana, hakuna sababu yoyote inaweza kuwaachanisha isipokuwa kifo. Mimi nimeoa, mke niliye naye nimfumanie, hamna kuacha.
Kipengele mpaka umwache. Sasa tunayo
Hata umfumanie mara 10.
Mara 907, mara 10 ni ndogo. Yaani huyo ni wangu, natakiwa nimsamehe. Yesu alisema samehe sab, yes.
7 mara 7, 7 mara 70.
Yes, kwa sababu Yesu alipotusamehe sisi hakuangalia tumefanya nini.
Sasa mbona watakuwa majeuri? Ndoa akusema piga, akusema piga,
Hamna kupiga. Biblia inasema mpende mke wako kama mwili wako mwenyewe.
yaani
Hasa mwili wako unaweza ukachukua nyundo ukaipiga kichwani. Unaweza ukachukua bakora ukajikumuta mgongoni. Haiwezekani. Hamna kupiga mke.
mara 900 na ngapi? Kwanza akimfumania mara 10 wewe umeshachanganyikiwa.
Mara 13,000.
Yaani mara 10 tu inafika 20. Sasa mpaka 100.
Mchungaji, mimi niulize swali.
Ndio.
Inawezekanaje ukamfumania mtu afu ukamsamehe?
Kwanza, kwa nini tusamehe? Kuna sababu nyingi. Moja, wewe mwenyewe hakuna ombi lolote utakaloomba utakalosamehewa. Marko sura ya 11 mstari wa 25. Marko 11 mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Ukienda mbele za Mungu, Mungu naomba unisamehe, alafu hujasamehe, unafanya kazi bure tu, unapiga kelele tu. Yaani ili usamehewe, samehe kwanza ili uweze na wewe kusamehewa. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hatuna budi kutafakari kiwango tulichomtenda Mungu dhambi kilikuwa ni cha juu kuliko mke wetu kututenda aliyotutenda. Sisi tulifanya makosa ya namna zote, lakini Yesu hakuhesabu gharama, alitusamehe bila maswali, bila hoja, tulipoenda mbele zake kwa toba. Na anaendelea kusamehe pia, kwamba oh, niliua mji mzima, anasamehe. Oh, sijui nilibaka mara 807, anasamehe. Oh, sijui vyovyote vile, anasamehe. Kiwango alichotusamehe sisi ni kikubwa kuliko kiwango tunachotendewa sisi. Kwa hiyo tuna sababu ya kusamehe. Kwa hiyo lazima tusamehe. Ni lazima tusamehe. Kama unataka kwenda mbinguni, ni lazima usamehe.
Ila je, wanadamu wanaweza kusamehe?
Labda na mimi nikiongezea hapo, labda utupeleke kwenye hizo hatua za kusamehe, kwa sababu kusamehe unaweza ukaongea tu, lakini sio rahisi.
Ni sawa. Kwanza ni muhimu tufahamu, hakuna jambo lolote la kimungu mwanadamu anaweza kulifanya. Tuanzie hapo kwanza. Ila ili uweze, unahitaji kuwezeshwa. Nitasoma andiko. Yaani ili uweze, unahitaji kuwezeshwa. Kwanza tuanze kwenye wokovu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Tunaanzia hapo kwanza kwenye wokovu wenyewe. Nani aliweza kuacha uzinzi kwa nguvu zake? Mimi uasherati sikuweza kuacha kwa nguvu zangu. Mimi nilikuwa mwasherati. Sikuweza kuacha kwa nguvu zangu. Nilikuwa na tamaa sana, huo ndio ukweli. Lakini mimi nilimwambia Mungu, Mungu mimi nataka kuokoka. Kama kuokoka kweli kupo, nataka kwanza nione ushindi kwenye dhambi hii kwanza. Na kweli niliona kiu imekaushwa kabisa. Na nikasema kweli wokovu upo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 9 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Neno neema maana yake nini? Neema ina maana mbili. Kwa mujibu wa mstari huu inazungumzia maana moja. Neema ni kuchaguliwa pasipo kustahili. Ulikuwa muovu, mchafu, ufai, hivyo hivyo usivyofaa, akakuchukua, akakusafisha, ukawa unafaa mbele zake. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, mmeokolewa kwa upendeleo, ndio tafsiri rahisi. Na mfano wa upendeleo huo inaitwa kazi. Kwa mfano, jamani, hapa tunahitaji watu waje kufanya kazi, lakini unataka mtu awe na degree 3, ana uzoefu wa miaka 5. Sasa mnaenda watu wengi wako wenye uzoefu wa ngazi hiyo, alafu wewe unaenda umeishia la pili, hujafanya kazi popote, lugha hujui, wanataka Kiingereza wewe hujui, alafu unachaguliwa wewe, wanaachwa wale. Hiyo ndio maana neno neema sasa. Yaani hustahili, huna sifa yoyote, alafu unachaguliwa. Ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa njia ya kumwamini tu Yesu, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, Ni kipawa cha Mungu, yani ni zawadi ya Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana yake jambo lolote la kimungu hatuwezi kulifanya isipokuwa uombe msaada kwamba Mungu, nataka kufanya lakini siwezi, naomba uniwezeshe nifanye. Utaona unaweza. Yesu alisema katika Yohana 15:5, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa umemfumania.
Umechukua kisu umemkata sikio, alafu baadaye unamwambia nimekusamehe.
Hapo hapana. Hapo hapana.
Umesema hasira bwana, hasira.
Hapo si ushahukumu sasa.
Mimi nilivyokuona bwana sikuvumilia sikio hilo hapo chini.
Sasa ndo umemfumania sasa. Umeona yale yaliyotokea. Ziko steps kadhaa za kufanya. Sasa hiyo ni hekima ya kwangu mimi mchungaji katika kuelekea jambo hilo ili usitende dhambi. Ni kweli utasikia maumivu, lakini wakati unasikia maumivu, na afadhali utoke kwanza kwenye eneo hilo kwanza. Kwanza utoke kwenye eneo hilo. Ondoka kwenye eneo hilo. Na unapoondoka kwenye eneo hilo, tumia muda mwingi kuomba neema. Mungu, naomba unisaidie. Jambo hili ni zito kwangu, siwezi kulistahimili. Jambo hili ni gumu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Omba kwa muda mrefu. Kwa wakati unaanza kuomba, utaona ni kama umebebeshwa mawe kichwani. Yaani unaona ni tabu, yaani kama kuna kitu kingine kinamwambia chukua nyundo nenda kampe ya kichwa. Katika mazingira hayo, wewe endelea kuomba. Yaani ni kama unalazimisha, lazimisha. Kwa kadiri utakavyozidi kuendelea kuomba, utaona mzigo unashuka, unashuka, unashuka mpaka utajiona uko mwepesi kabisa. Na mimi ninashawishika kuamini hivi, ukimfumania mkeo alafu ukamwambia nimekusamehe, siamini kama atarudia milele. Au wanaume vile vile akifanyiwa hivyo huwa haamini, hivi amenisamehe au hajanisamehe, ananivizia aniue.
Ndio.
Lakini mimi mchungaji, naona kwa mafundisho yetu hayo ya Biblia siwezi nikasema kwamba muda umepita, miaka imeisha, lakini mimi naona utofauti mkubwa sana na sasa hivi.
Sawa.
Yote unayoyasema, wachache sana watapata neema hiyo. Unajua kufumania mtu, yani ni jambo jingine. Hebu nisikilize.
Nakusikiliza.
Hivi kweli huyu ni jirani yangu, ndugu yangu yuko pale, yeye ametoka asubuhi ameenda kuhangaika, sijui ndio yuko anatokaga anaenda safari, ndio anakuja anakuta mimi wamemwambia kule kule bwana kwako mule, yaani mzee Mwaya analala mule, ametoka Morogoro na panga lake, anakuja anavizia pale, anakuta pilika pilika zilizomo ndani, ni chai, ni mayai, ni kukaanga, ni kufanya nini. Mimi niko hapo na uma kwa bwana wewe hapo, anavumilia mpaka dakika ya watu wazima, gonga gonga mlango hakuna, piga mlango teke, chali mekambatiana. Kweli anyanyue mdomo aseme nimekusamehe. Kwanza jamii iliyozunguka asema huyo boksi huyo huyo.
Sasa ndo yale tulisema usiangalie watu.
Sasa ujasiri huo kwa sasa hivi kweli upo?
Upo kwa sababu Yesu yupo. Yesu yupo, Yesu yu hai.
Mzee hataki.
Mimi hapo nimeelewa. Mimi naelewa kwa kile kinachozungumzwa.
Ndio.
Yaani hapo cha kusaidia mtu usiwe na hasira ni kile anachokifanya, Mungu awe namba moja.
Yes.
Kwa sababu Mungu akiwa namba moja, hata uwe na hasira ya aina gani, lazima utashusha pressure, lazima tu ishuke.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ikishashuka pale ndio unachukua uamuzi sasa. Utamwambia kwamba bwana, mimi nimekusamehe.
Sawa.
Utamwambia tu mwenyewe
Au
Yes.
nimekusamehe.
uanzie kule walikokupa taarifa, yaani uanzie kule kule kwamba Bwana Mungu kuomba kabla hujaja, lakini ukija kuombea pale kwenye tukio
Lakini hivi hivi binafsi kama wewe
Mara nyingi si utakuwa hauamini.
kwa mfano, ngoja
Lazima uje kushuhudia.
kwa pale pale haiwezekani.
mzee, ngoja niende. Ukifika pale ndio umefika, ndio unakuta purukushani hii akija kupiga magoti alafu kuanza kusali,
Hawezi kupigia hapo. Nilisema step ya kwanza ondoka.
waache mle ndani,
Yani, unafikiri ukiondoka wataendelea kukaa?
kwa sababu ukiita yule anakimbia na utaamini kama ni mzee Mwaya, unajua
Usiite. Wewe kaa pembeni.
uchungaji.
Wala usiite, kaa pembeni. Mimi nakuhakikishia hakuna kitakachoendelea, nakuhakikishia hivi. Shughuli ndio itakuwa imeishia hapo. Na huyu mzee Muhaya huyu atahama na mji.
Alafu mimi mke wangu hapa nitasimama nje namwambia fanya haraka ili umalize ukusanye na vya kwako utoke, wakati huku anasema nisimuache.
Kwa sababu si ana uhakika mmemuona?
Yaani mimi nikisimama nje sipigi kwa sababu nguvu aliyoko ndani bao sasa sijui.
Wanaoniambia na nguvu. Nasimama nje namwambia bwana, we jamaa, fanya haraka umalize. Alafu huyu msaidie kuhamisha vitu vya kwake ili akitoka ndo bye bye. Na ni kweli, ndo bye bye. Kauli anakusamehe. Yaani sema uongo, unajua kuna kuongea kwa unafiki. Ile kuitamka nimekusamehe.
Nahitaji sana moyo kabisa.
Yaani hiyo huwezi ukafanya pupa. Lazima uende nayo kwenye maisha yako yote.
Hiyo ni mtindo wa maisha ujue.
Hiyo ni mtindo wa maisha, ndio itakuwa nyepesi kufanya hivyo.
Yaani ukiwa unaitendea kazi, hiyo ni mtindo wa maisha. Ikitokea mambo fulani uwaga unafanya steps hizo, unachukua hatua hizo. Haiwi tabu tena. Inakuwa ni mtindo wa maisha. Hebu nikupe mfano. Tulizungumza juzi juzi hapa. Tukasema ukiingia kwenye daladala, kwa mfano, mtu akikupita, kama umeweka nauli, natakiwa nitoe, ni haki ya kondakta. Kwamba mtu amekupita na umemuona amekupita, ni haki umuite, ni nauli yake.
Na wachache wanaosema hivi.
Sasa ikiwa umeifanya kuwa ni mtindo wa maisha yako, hiyo haiwezi kukuchanganya tena, haikuvurugi tena. Maandiko anasema hivi, aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa kikubwa, na aliye dhalimu kwa kidogo atakuwa dhalimu kwa kikubwa. Yaani kama umeanza kuweza mtindo wa maisha yako kusamehe, hilo linakuwa ni jepesi sana, haiwi tabu kuweza kusamehe. Nafikiri hapo nimeeleweka.
Umeeleweka kueleweka, lakini Mungu aanze kushusha neema. Tuombe sana. Na sisi wakina mama na wenyewe watusamee basi, tusiwafumanie au
Na wao wasikufanyie.
yaani tu.
Basi hilo linatuleta kwenye kipengele cha 4 kwenye kichwa ambacho kinasema maana ya jina Yesu. Hapo hatutakaa sana kwa sababu wengi wetu tayari tunafahamu maana ya jina Yesu. Neno Yesu linapotajwa midomo yetu hatuna budi kufahamu. Ukisema neno Yesu, maana yake ni Mungu anayeokoa. Ukisema Mwokozi ni sawa sawa. Mwokozi huyo ni nani? Kwa sababu anayeweza kuokoa roho ya mtu sio mtu, ni Mungu. Mungu ndio mwenye uwezo wa kuokoa. Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tito sura ya 3, Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka eleza mwenyewe kwamba Mwokozi ni nani. Tito sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na usuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu, kwa hiyo Mungu ndiye Mwokozi, Mwokozi wetu Mungu, na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Hii ndiyo kazi mama aliyokuja nayo Yesu Kristo hapa duniani. Wanapuuza habari ya wokovu, manake hapo mahali sio sahihi kwa mtu kuweza kusali, kwa sababu ndiyo kazi iliyomleta Yesu. Yaani ukisema hakuna ulazima, tutaokoka tu siku ya mwisho,
Na hiyo mchungaji, hapo kuna swali langu kidogo.
ndio.
Yesu kuna sehemu aliandika, ingawa mimi sina kumbukumbu ya kukariri maandiko yako sehemu gani, lakini nadhani anayesema mwanadamu atapita, hawezi akapita kama hajapita kwangu.
Unaweza ukasema mimi nitakunukulia tu.
Huwezi ukamwona baba yangu bila kupitia kwangu.
Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasema kwamba bila kupitia kwake huwezi ukamwona.
Sawa.
Je, dini humu ziko nyingi, sina sababu ya kuzitaja.
Sawa. Sawa, zaidi ya 10,000 duniani.
Kuna dini ambazo hazimtaji kabisa Yesu.
Sawa.
Ukija kuangalia kwa mfano kama watu wanaoabudu ng'ombe
Sawa, Wahindu.
wa India,
Dini yao inaitwa Wahindu.
kuna watu wanaabudu mitume mingine ndio wanasujudia kwamba ndio watu.
Hinduism. Ndio Mungu.
Mimi nafikiri mnanielewa.
Tunakuelewa?
Je, hawapitii kwa Yesu?
Sawa.
Hilo neno liko kinyume na wao, au kwa sababu watapitia kwake, unajua.
Sawa.
Kwa hiyo maana watamuona Mungu.
Motoni wote.
Tuendelee.
Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia ni moja tu, hakuna njia nyingine. Ndio maana Mungu amesema enendeni ulimwenguni mote. Unaona kazi inayotuleta hapa ni kuja, tumetoka huko tunakuja kuambia watu. Na wako wamishonari mbalimbali wanaenda nchi mbalimbali, India, wapi, kuambia watu njia ni Yesu. Kama mtu ni mkaidi ni yeye, lakini awe amesikia. Yesu alisema katika Mathayo 24:13 kuendelea, watu wote watakaposikia habari za ufalme, ule mwisho ndipo utakapofika. Kwa hiyo ni kazi yetu wahubiri kwenda huku na kule, huku, watu wote wasikie, wote wasikie. Njia ni moja tu, hakuna njia ya pili.
Tunakwenda huku huku mnahubiri, ni kama sisi ndio mnatuletea matatizo ambayo tuna vichwa vigumu, kwa sababu huwezi kujitetea kwa Mungu kusema kwamba sikusikia. Si hao walipita wanasema.
Na huwezi kukwepa. Injili iko kwenye mitandao, injili iko kama hivi mdomo kwa mdomo, injili iko kwenye vipeperushi, hata kibao tu cha kanisa kikiwepo mahali ikamwambia kanisa la kuhubiri wokovu likaonyesha, ukagoma, kazi unayo. Luka 19:10 nasema, Luka 19 mstari wa labda nianze mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa Yesu nini kilimleta hapa? Kuokoa. Hiyo ndio sababu Adamu na Hawa walipofanya dhambi walipotea katika ulimwengu wa roho, walipotea mbele ya uso wa Mungu. Yaani kulikuwa na utengano, kulikuwa na ukuta na Mungu alificha uso wake. Maandiko anasema anaficha uso wake kwa mtu mwenye dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, je, sikio lake mkono wake ni mfupi atashindwa kuokoa? Je, sikio lake ni zito atashindwa kusikia? Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia. Ameuficha uso wake wala hataki kuona, hataki kusikia. Mungu anaficha uso kutokana na dhambi. Kwa Yesu alikuja kutafuta huyu aliyepotea, mwanadamu aliyepotea, amekuja kumuokoa huko alikokuwa amepotelea. Hii ndiyo kazi mama. Ukienda mahali kokote wanakataa habari za Yesu, wanakataa habari za wokovu. Maana kuna watu wanamsema Yesu mdomoni, wanamsema lakini hawataki kumfanya kivitendo. Hiyo sio sawa sawa. Sijui kama mnajua ndani ya Biblia kuna Yesu zaidi ya mmoja. Kuna Yesu zaidi ya mmoja, ila anayeokoa ni mmoja tu, Yesu Kristo aliyeangikwa msalaba wa katikati. Tuko pamoja?
Amen.
Katika Biblia kuna Yesu mmoja anaitwa Yesu Yusto. Kuna Yesu Kristo. Kuna Bari Yesu ambaye alikuwa ni nabii wa uongo, mchawi tena. Ndio maana Paulo anawaambia kwa Roho Mtakatifu anawaambia mtu yeyote akija akiwahubiri Yesu mwingine, Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa